Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba siku ya leo nitaongea kuhusu habari ya michezo, na leo itakuwa ni mara yangu ya pili kuzungumzia michezo. Mara ya kwanza niliongea kuhusu habari ile ya AFCON, nafikiri ilikuwa ni ya mwaka 2023, kama sikosei. 23 kama sikosei ndio, ambako nilizungumza kuhusu kile ambacho Mungu alinionyesha kuhusu ushindi ule wa Ivory Coast. Kwa hiyo ni Mungu alinifunulia na ilikuwa katika namna ya majaribio, maana Mungu aliniambia kwamba nimekuongezea kipawa kingine cha utabiri. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, naomba unionyeshe sasa ushindi, nani atakayeshinda katika mechi hii, na sio tu uniambie mshindi, lakini pia mpaka na mfungaji, mpaka na zile nini tunaita ball position. Kwa hiyo Mungu kwa kweli akawa amenifunulia yale na nikayasema, na ikawa vile vile ipo kwenye mtandao huku wa YouTube ipo kabisa, ambayo niliyazungumza na ikawa vile vile. Kwa hiyo sijui kwa nini leo Mungu amenionyesha tena kuhusu habari ya michezo, na baada ya kuyaona hayo, cha kwanza nimekuja kuangalia kwenye maandiko, maana huwa sitaki nimkosee Mungu na sitaki pia jambo hili liwe ni maswali kwa watu wengine. Nikajaribu kupitia kwenye Biblia, nikaangalia kuhusu habari ya michezo, Biblia inasemaje. Naomba tuanze na kuangalia kitabu kimoja hapa kinasemaje, alafu nitaongea. Nasema kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 19 nasema hivi: hata alipokaribia malango akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Hii ni habari ambayo inahusu wana wa Israeli wa kipindi kile ambacho Musa alienda mlimani kuomba. Hawa watu wakajua kwamba Musa amekufa. Kwa hiyo wakaambiana wenyewe kwamba watoe dhahabu na silva, alafu wakaunda ndama, alafu wakaanza kucheza kwa ajili ya ile ndama. Musa aliposhuka, alipoona, hasira ikawaka, akavunja zile mbao ambazo zilikuwa zina amri kumi za Mungu, akazivunja. Kwa hiyo hapa michezo ilitumika kwa ajili ya kuitukuza miungu ya Misri. Maana ibada ya Misri ilikuwa ni ibada ya ndama, ya sanamu. Wanaunda sanamu alafu wanapiga ngoma, wanacheza. Kwa hiyo walikuwa wakitukuza miungu ya Misri. Hiyo ni ya kwanza ambayo michezo imesemwa. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 29 mstari wa 5 anasema je, sio huyo Daudi ambaye waliimbiana habari zake katika michezo wakisema, Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Walikuwa wakimbiana baada ya wale kutoka kwenye vita, anasema wakaanza kuimbiana huku wakicheza, wanacheza michezo katika uimbaji. Alafu akasema Sauli ameua elfu zake na Daudi 10,000 zake. Na jambo hili Sauli likawa limemchukiza sana, na ndio maana hasira ya Sauli ikaongezeka kwa Daudi. Kwa hiyo nini ambacho hapa tunajifunza ni kwamba michezo huwa inatukuza, inainua miungu au inamuinua mtu. Michezo ni kawaida ya utukufu wa kuinua miungu. Tatizo la mchezo ni nani anayeinuliwa? Watu wanaposhabikia mpira wa miguu, wa mikono, mchezo wa aina yote ile, je, watu wanamtukuza nani? Tunapoimba na kucheza, tunacheza michezo, kurukaruka labda au step zile ni sawa. Je, tunafanya yale kwa kumtukuza nani? Israeli waliyafanya yale kwa ajili ya ndama. Hasira ya Mungu ikashuka juu ya Musa, na Musa aliua watu 3,000 kwa upanga. Kwa sababu ya nini? Imetukuzwa miungu mingine ya ndama na michezo ya kuinua ile ndama. Sauli akapanga njama za kumuua Daudi. Kwa sababu gani? Ilifaa wamtukuze Sauli sababu yeye ni mfalme.
Lakini hawa watu wakamtukuza nani? Daudi. Njama zikaongezeka, hasira ikamwaka Sauli. Ni hivi, mchezo unamtukuza nani? Si vibaya kuangalia mpira wa miguu, ila unamtukuza nani? Jamani, tuelewe Biblia inavyosema. Iko mistari mingi tu ambayo inaelezea michezo, iko mingi sana, mingi sana ipo. Mtu asikudanganye, mtu asikudanganye. Tunachoangalia kwenye kucheza, tunamtukuza nani? Nani anainuliwa? Nikicheza mchezo wa mpira kwa kumuinua Mungu wangu haina shida. Nikicheza mchezo wa mpira kwa kuwainua miungu Baali ni tatizo. Makanisani, tena hasa makanisa ya Kipentekoste, tuna mpaka keyboard, tuna mpaka madramu, tuna ngoma, tuna magitaa, tuna trumpeti, tunapiga, tunaimba, alafu tunacheza michezo, stepu, kuruka juu na kadhalika. Je, ni kwa ajili ya nani? Hapo tu, hapo tu. Kwa hiyo kuna ndugu mmoja pia niliona akiwa anatabiri mipira, alafu nikaona bwana mmoja akaja akamjia juu, alafu akaenda ku apologize, akaenda kutubu. Basi ndio hivyo tu, nafikiri ni hali tu ya unyenyekevu, lakini kimaandiko tunaangalia michezo inamtukuza nani. Hicho kama ni shetani it's okay kwenda ku apologize, kama ni Mungu si vyema ku apologize, sababu ni michezo kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo nikaona ndugu yule ameenda kutubu. Ni sawa sawa tu, sio mbaya. Biblia inasema kwamba takeni amani na watu wote. Kwa hiyo si mbaya kutaka amani na watu wote. Hata pia kuna mtu mmoja naye anakemea comedy, ucheshi. Anasema kwenye kitabu kile cha Mathayo 22:29, anasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko na uwezo wa Mungu. Ucheshi sio mbaya, mizaa. Utani sio dhambi, joking. Utani sio dhambi, mizaa, mizaa. Hebu tu nikusomee hapa hili andiko, Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza, nasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kwa Biblia inakataa mizaha, sio utani. Utani hauna shida, tunataniana ili tucheke, sio mizaha. Biblia imezuia mizaha, sio utani, sio utani. Kwa hiyo hii ni issue ya mtu anatakiwa ajue maandiko yakoje, si issue ya kwenda na upepo. Kwa hiyo huu mstari umezungumzia kuhusu habari ya mizaha, sio utani, sio ucheshi. Umezungumzia kuhusu habari ya mizaha. Mizaha huwa inaambatana na machukizo na makufuru na pamoja na udhalilishaji. Matatu hayo: udhalilishaji, makufuru pamoja na machukizo. Mtu yeyote ukimfanyia mzaha kwenye kazi yake, lazima utaamsha chukizo au utaamsha kufuru au udhalilishaji. Na ndio maana Mungu amezuia kwamba msiketi barazani kwenye mizaha, msikae kwenye kumbi za mizaha. Kule nje kule wanaita rustic. Nchi za nje huko mtu kabisa anamroast mtu, ile haitakiwi, ile haitakiwi kabisa, ile ni mbaya. Unamfanyia mtu mzaha, ile huwa haipaswi kabisa. Kwa hiyo ucheshi sio dhambi, mizaha ndio dhambi. Utani sio dhambi, kwa sababu ni mtu unamtania, sio dhambi, ila mizaha ndio dhambi, ndio dhambi. Kwa hiyo Bwana amenifunulia kuhusu habari ya michezo. Naomba niongee na watu wa timu ya Yanga. Bwana amenifunulia usiku wa kuamkia leo. Leo ni tarehe 28 mwezi huu wa 7, mwaka ni huu 2025. Bwana ameonyesha kuhusu habari ya timu ya Yanga. Nimeona Yanga inaporomoka, inashuka, inashuka. Yanga inaenda kuteremka na kabisa. Bwana akaniambia niwaambie Nini ili msishuke? Ni kitu kidogo sana ambacho Simba hawakujua, kidogo sana walikidharau, wakaona hiki ni cha kawaida, lakini kumbe hicho ndio chenyewe. Nisikilize watu wa Yanga, mimi sio mtu wa michezo, lakini najua kuna sababu ya Mungu kunionyesha kwenye michezo kabisa. Inawezekana kuna watu wanatakiwa waokolewe kule kwenye michezo au wamjue Mungu kupitia michezo. That's why Mungu amenituma niongelee michezo ili mtu apate nafasi ya kunisikiliza. Nimeona timu ya Yanga inateremka, inashuka tena, wakikaa vibaya wanaweza wakashuka mpaka daraja kabisa kabisa, wakateremka kwenye michuano hii ya Afrika kabisa, wakatoka kabisa michuano ile ya Afrika Mashariki kabisa, wakatoka michuano ile ya ulimwengu ile ya kidunia ile pia wakatoka. Kwa hiyo nimeona Yanga inateremka kwa kitu kidogo tu, kidogo tu, na kabisa nikasikia Bwana ananiambia waambie hivi, waongeze wasemaji. Hicho tu, hicho tu. Unajua Mungu aliumba kila kitu kwa matamko, alitamka iwe nuru ikawa nuru, matamko tu. Matamko huwa yanafanya uumbaji kabisa. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wa Yanga, ongezeni nguvu kwa wasemaji, wasemaji wa timu ya Yanga, ongezeni nguvu, watu waiseme Yanga, waiseme vizuri Yanga, isemwe, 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 Yanga itashuka daraja. Na mimi nawaambia leo kabisa, mtakuja kuona mtakuja kuona itakavyokuwa. Chukueni hii Yanga, mnashuka daraja kabisa, Yanga mnashuka daraja. Mimi sio mtu wa michezo, nishaacha muda mrefu, ingawa miaka ya nyuma mimi sio mtu wa umri mrefu, mimi na miaka 30 na ngapi, 36. Na tangu nimeanza utumishi nimeacha kufuatilia michezo tangu mwaka elfu mbili na ngapi, 2014 nimeacha kabisa kufuatilia michezo kabisa kwa sababu ya ubizi wa kazi ya Mungu hii. Kwa hiyo kuanzia miaka ile kwenda huko nyuma kabisa nilikuwa nafuatilia na timu yangu hasa ambayo kabisa nilikuwa nikiipenda ni timu ya Yanga kabisa. Ni timu ambayo binafsi yangu tangu nikiwa mdogo mpaka 2014 ni timu ya Yanga katika ushabiki wa mpira, lakini ni timu ile ya Yanga. Kwa hiyo nimeonyesha kabisa timu yangu hii inaenda kushuka na inashuka, inashuka kabisa. Ili wasishuke, kitu kidogo sana, ongezeni wasemaji, Yanga isemwe. Ikisemwa tu matamko yatafanya uumbaji. Najikuta mmechukua huyu pasipo wenyewe kujijua, mmemchukua mtu mkamuingiza, kumbe huyo mtu ndio msaada wenu. Kwa hiyo matamko yaongezeke. Kitu ambacho kimewakosti Simba, ile walipomuondoa tu Manara, ndio shida ilianzia pale. Walipomuondoa tu mtu ambaye ana uwezo wa kutamka maneno, kuitamkia timu kinchi, ndio shida ilianzia pale, ndio matatizo yalianzia pale. Msiwadharau hawa wasemaji wa michezo hawa, ndio wanaamsha spiriti. Kwa mfano Ivory Coast ilikuwa isishinde kabisa, lakini watamkaji walikuwa wengi, watamkaji walikuwa wengi, kwa hiyo ikashinda. Hata pia ile timu ya Zambia ambayo ilishindaga AFCON nafikiri miaka ya nyuma nyuma kidogo, kwa sababu watamkaji walikuwa ni wengi. Timu ikitamkwa sana katika mema kwa roho, hiyo timu lazima iende, hata kama itakuwa ni mbovu kiasi gani, kuna jinsi fulani tu itaenda kibahati bahati tu itaenda. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho misimu inayokuja mbele ya michezo, Yanga itafanya vibaya sana, vibaya mno. Lakini ili wasifanye vibaya, mimi nawaambia matamko yatokee. Yaani msimu unaokuja Yanga itakuwa inafanya vizuri kwa kibahati bahati, kibahati bahati, kibahati bahati, kwa sababu ya matamko haya. Kwa hiyo msipoweka matamkaji, hata msajili wa kina nani, mtafanya vibaya tu. Nimeona mimi katika roho, nimeichungulia huko nikaiona kwamba hii misimu inayokuja mbele Yanga ina drop down, inateremka. Kwa hiyo Mungu ameniambia niseme hili ili nisaidie timu yangu ya Yanga, lakini pia Kuna watu wanahitaji kumwamini Mungu kupitia hii michezo. Mungu huwa ana jinsi ya kugusa baadhi ya maeneo mbalimbali. Hata Yesu pia kuna wakati alikuwa anakwenda kwenye madanguro kule, haendi kuchukua makahaba, aenda kule ili aongee maneno ya Mungu ili watakaosikia wafunguliwe. Kwa hiyo na mimi leo naongea hapo kwa ajili ya timu ya Yanga, ili kuna watu ambao Mungu amewakusudia kuwaokoa kwenye timu hii ya Yanga, ili wasikie sauti yangu hii na waokolewe. Kwa hiyo ndicho ambacho nimeonyeshwa. Na kwa nini nimesema Yanga? Si kuangalia mpira sio dhambi, sio dhambi. As long watu hawamtukuzi shetani katika ushabiki wao wa mpira, hamna tatizo. Tusizuie watu kuangalia mpira. Wachungaji, acheni haya mambo. Msiwazuie watu kuangalia mpira. Acha waangalie mpira, wafurahi, wafurahi, waweke shida chini, acha. Maana kimaandiko hamna dhambi, hamna sin, hamna dhambi, hakuna dhambi yoyote. Kwa watu waangalie timu yao, wafurahie, wajenge nchi yao. Jambo jema sana hilo. Lakini kabisa unakuta mchungaji mishipa inamtoka, misuli iko imekaza, anasema hakuna ni dhambi kuzimu. Nifungulie basi kwenye maandiko niambie, fungulie Biblia uniambie wapi michezo imezuiliwa. Kwenye michezo tunaangalia utukufu, nani wanamtukuza nani, hicho tu, hicho tu ndio ambacho tunaangalia. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Basi nimalizie kwa kusema kwamba Bwana amenipa kibali cha kuweza kukaribisha watu kuja hapa kanisani. Tuko hapa Arusha, eneo la Kwa Morombo. Ikiwa unatokea mjini, unapanda daladala ambazo tunaelekea kwa Morombo dampo, sio dampo kwa Morombo. Ukijia barabara ya dampo kwa Morombo utafika, lakini kuna jinsi fulani utachanganyikiwa. Wewe njoo tuna barabara ya kwa Morombo dampo, mwambie kushushia kituo cha Serengeti. Pale pale mkono wako kulia ukiwa unaelekea dampo utaona barabara inateremka chini. Ukishuka na barabara hiyo mita kama 200 utaona kabisa logo yetu hiyo ambayo hapo juu unaiona ya Huduma ya Kristo, utaona iko hapo. Basi ndio hapo pana geti, ndio hapo. Lakini pia utaona kuna nyumba ya Msauzi ina bati la huko Arusha tunaita Msauzi mweusi, utaona imekaa kama hivi. Basi ndio hapo hapo, ndio hapo hapo, utagonga hapo vizuri, utaingia. Ibada zetu zinaanza saa 8 mchana, saa 8 mchana mpaka saa 10. Kwa hiyo msinitafute private. Njoo ibadani, ni mambo yako niyafanye kabisa nuruni, waziwazi. Kama ikibidi appointment sawa, kama ikibidi sasa inabidi tuonane baada ya ibada, nitakwambia tu bana, hebu baki tuzungumze, au njoo siku fulani tuzungumze, it's okay. Lakini mahali pa kuanzia njoo kwanza ibadani kwanza, alafu mimi nitakwambia kwamba shida yako inahitaji appointment, tukae tuzungumze. Kwa hiyo ibada zetu hapa ni kuanzia saa 8 kamili mchana kila Jumapili, ni mara moja kwa wiki tu basi, mara moja kwa wiki basi, Jumapili saa 8 mchana hadi muda ule wa saa 10 jioni. Kwa tulioko hapa Arusha sasa hivi Mungu amenipa kibali, tumieni hii fursa, tumieni hii fursa, tumieni hii nafasi. Nafasi hizi ni za muda tu, na hata pia hizi karama ni za muda tu. Mungu amenipa kwa muda tu. Kuna watu wamekuwa sana na uhitaji wa kuniona, maana Mungu akanipa hii karama. That's why ukija hapa tu mimi tayari nakuwa tayari nimeshajua mambo yako. Ukija tu nikakuangalia tu hivi, alafu nikakwambia Bwana asifiwe, tayari nakuwa tayari nimeshajua mambo yako. Kwa hiyo nitakusaidia kulingana na kile ambacho nitakuwa nimeonyeshwa. Tayari kuna watu wameweza kufunguliwa katika wiki hizi mbili, tayari kuna ambao tayari wamefunguliwa. Kwa hiyo hebu tu uje, njoo, haijalishi unaumwa nini, njoo, mimi nitakuombea, maana anayeponya sio mimi, ni Mungu. Njoo tu, njoo tu, njoo tu, maana anayeponya ni Mungu, sio mimi. Mungu Bwana aliniambia kwamba waache waje, anayeponya ni mimi, nao wahudumia ni mimi, mimi ndio ambaye nawasaidia. Ameniambia Mungu ndio ameniambia hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazuia watu msije, Na tayari Mungu ameniruhusu. Na kwa sababu Mungu ameniruhusu, unajua ukija hapa utapona. Ukija hapa utapona. Ukija kwa kujaribisha utapona kabisa. Lakini ukija kwa kumaanisha utapona kabisa, utapona na utafunguliwa na utasonga mbele katika kumwinua Mungu. Basi mbarikiwe sana, lakini pia tuna namba yetu tunapita hapo chini vizuri, namba yetu ya sadaka, zaka. Pia unaweza ukaachilia hapo vizuri sadaka yako na Bwana atakubariki sana. Support kazi ya Mungu kama hii ambayo tunafanya kazi katika roho na kweli. Support tu vizuri. Tuna mambo mengi ya kufanya. Tuna uhitaji mwingi sana wa kufanya, mwingi sana. Hata pia wale ambao tayari mmekuja hapa, nafikiri mmeona kuna vitu vingi sana vya kufanya hapa, lakini ni Bwana sasa kufungua wewe sasa. Ukishafunguliwa sasa, utoe zaka yako hapa vizuri, alafu uje ifanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo toeni kazi ya Mungu isonge mbele. Lakini pia pana namba yetu inapita hapo ya Equity Bank, tunaweza kuachilia vizuri hapo na Bwana atakubariki sana. Basi barikiwe sana, uwe na siku njema mpaka tena siku nyingine. Amen.